Morris Abraham kwenye mechi iliyopita na impact yake akitokea kwenye bench.
Upete vipi bwana?
Alhamdulillah.
Uko sawa bana?
Niko vizuri.
Ni lazima uvae sheti Al Ahly?
Hii nongo.
Ah, nimeuliza tu.
Nitakujibu baadaye.
Atajibu baadaye. Ah, vizuri. Ehe.
Umemwona Morris Abraham kwenye mechi iliyopita, mechi yake ya kwanza kwa Dimitri ya kimashindano, lakini pia Wilson Nangu. Inawezekana hizo ni miongoni mwa best sign ambazo mmezifanya, kwa sababu ulikuwa unamuona Wilson Nangu akiwa kwenye JKT, lakini huyu wa sasa wa Simba akabadilika au ni mapema sana?
Kabadilika. Kabadilika kwa sababu kuna vitu vimeongezeka kwake yeye. Sisi tulimuona Nangu commitment yake, namna ambavyo anacheza kwa kujiamini, namna ambavyo anacheza kwa kutumia nguvu. Tukasema yule na hiyo ni scouting ya kocha Fadlu, lazima tumpe credit yake. Yule tumuongezee kitu, tukimuongezea maarifa yule atakuwa bora zaidi. Kwa hiyo kama umemuona Nangu kwenye mechi ile ya dhidi ya Nsingizini, ukimwangalia na Nangu kwenye mechi ambazo amecheza dhidi ya JKT, unaona Nangu wawili tofauti. Huku ana matumizi ya nguvu na ana matumizi ya akili vile vile. Na sisi tulikuwa tunahitaji mtu mwenye nguvu kama yeye. Yaani mchezaji mshari uwanjani pale, ili washambuliaji wale washari wakutane naye. Kwa hiyo Nangu tayari ameshabadilika namna ambavyo ameongezewa maarifa kwenye uchezaji wake.
Sawa, tutegemee nini sasa kwenye mechi ya kesho kutwa, na nini ambacho unataka kuzungumza na mashabiki, lakini pia kile ambacho wanakisema wachezaji wenyewe kwa wenyewe, hii mechi wanaitaka kiasi gani? Kwa sababu mmeshashinda kule, lakini mmeshawahi kushinda dhidi ya timu kadhaa ikiwemo nani yule ambaye mlimpiga kule magoli mawili akifunga Boko na nani?
Ile walikuwa wanacheza na Jwaneng Galaxy,
Jwaneng Galaxy.
Yes, lakini mkaja na hapa kwa Mkapa alifunga Larry Bwalya kama dakika ya 8 hivi nakumbuka, lakini mkapoteza mwisho wa siku.
lakini
Bado wachezaji wana ile morale kutaka hii mechi?
Sisi mechi hii haijaisha hata kidogo, na wale mabwana tunawaogopa. Tunawaogopa sana. Hatulali kwa ajili yao. Na hatuli tukashiba. Usicheke Upete.
Siku ya ngapi?
Yaani tuko wima wima, muda wote tunahangaika. Na wana, ngoja ni kusomee taarifa moja hapa sije nikasahau.
Ndio.
Hawa bwana wanawasili leo hii Tanzania saa 12 na dakika 40 jioni.
Okay.
Wanakuja na msafara wa watu 37. Hatulali vizuri, tunalala wima, tunalala tumesimama, hatuli vizuri, maji hatunywi yakapita. Yani tunaishi kwa mashaka mashaka.
Japo mmeshinda.
Japo tumeshinda, hatujiamini hata kidogo, kwa sababu chochote kwenye mpira kinaweza kikatokea. Lakini kama haitoshi, sio mpinzani mwepesi. Unajua sisi kumnywa bao tatu isije kuonekana kwamba tumecheza na
Na
tumecheza na KMKM, hapana. Tumecheza na timu ngumu kweli kweli, lakini kwa ubora wa Simba tukafanikiwa kupata ushindi wa magoli matatu. Lakini mechi haijaisha. Haijaisha kama ambavyo nimesema awali ya kwamba hivi sasa wale Nsingizini kwanza uoga umeshawatoka, wasiwasi umeshawatoka, watakuja kucheza na kupambana kwa dakika zote 90. Kwa hiyo wataifanya mechi kuwa ngumu. Na sisi hatujawahi kufikiria kama hii mechi imekwisha. Sisi tunachoamini ya kwamba tumepata magoli matatu, bado tuna kazi nyingine kubwa ya kufanya Benjamin Mkapa, na tumejiandaa vizuri. Niwathibitishie wana Simba kwamba hatujaidharau hii mechi hata kwa 1%. Tumefanya maandalizi makubwa, tumefanya kila kitu kwa ukubwa wake. Ni kama vile tunakwenda kucheza na Al Ahly ama Wydad Casablanca. Sio Wydad hii iliyojifia, Wydad ile kule ya moto.
Ndio tunafanya maandalizi kama tunakwenda kucheza na mpinzani wa namna hiyo. Na wachezaji wetu vile vile tumeshazungumza nao na wenyewe wana hiyo morali ya kwamba hii mechi bado haijakwisha, twendeni tukafanye kazi kubwa. Lakini tunataka kufuzu kwenda hatua ya makundi kwa kishindo kweli kweli. Tunataka kuandika historia mpya. Tumeshawahi kufuzu kwa jumla mabao 4.
Yeah.
Tumeshawahi kufuzu kwa jumla mabao 3. Sasa safari hii tunataka kufuzu kwa kuvunja rekodi yetu ya kufuzu kwa kishindo kweli kweli kwenda hatua ya makundi. Lakini kitu kimoja nisipozungumza nitakuwa sijaitendea haki Bongo FM. Simba Sports Club.
Yeah.
Kwanza tunayo furaha kubwa sana ya kurejea kwenye ligi mabingwa barani Afrika. Kumbuka msimu uliopita tulikwenda kombe la shirikisho, na kiuhalisia sisi kwa level yetu kombe la shirikisho ni bahati mbaya. Sisi ni watu wa ligi ya mabingwa, so tumerejea nyumbani. Kurejea kwetu nyumbani maana yake tunatakiwa kuwakumbusha watu kwamba mnyama amerudi kwenye maeneo yake ya kujidai. Lazima Afrika itingishike ya kwamba mnyama amerejea kwenye ligi ya mabingwa Afrika.
Yeah.
Utawala wa Al Ahly, utawala wa Pyramids, utawala wa Berkane wajue kabisa kwamba yule msela ambaye tulimwacha kombe la shirikisho msimu uliopita, mwaka huu amerejea kwenye maisha yake ya kila siku. Lakini tukifanikiwa kuingia hatua ya makundi, Simba Sports Club tutakuwa tumeingia kwenye orodha ya vilabu vitatu Afrika ambavyo vimekuwa na consistency na mfululizo wa kuingia hatua ya makundi barani Afrika.
Ndio.
Afrika hii hawa wanasikia wakina Esperance, wakina Orlando, wakina Kaizer, wakina Wydad, wakina Raja, wakina Sfaxien, sio wakina nani, hawa wote hawana uhakika na hawajawahi kucheza group stage ya CAF back to back miaka 7 mfululizo.
Wow.
Hawa wote unaowaona, mwenye uhakika huo ni Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns. Mamelodi alivyochukua ubingwa wa Afrika mwaka 2016, kutokea hapo hajawahi kukosa group stage ya michuano ya CAF.
Yeah.
The same to Al Ahly. Lakini hawa wakina TP Mazembe, wakina Zamalek, hawa wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Simba Sports Club tangu tulipoanza kuingia group stage mwaka 2018 tukakosa mara moja tu dhidi ya UD Songo. Baada ya hapo mpaka hii leo Simba tumekuwa na uhakika wa kucheza hatua ya makundi. Sasa haya hayawezi kuwa mafanikio ya kufumbia macho.
Lazima myashiriki.
Hivi lazima tuyanadi, lazima tuyanadi, dunia ijue, dunia ijue. Sasa asitokee mtu akasema nyie group stage mnafurahia wakati kila mwaka mnafuzu. Sio tu tunafuzu, tumekuwa na mfululizo wa kufuzu. Sio kila mtu ana uwezo wa kufuzu. Na katika hivi vilabu ambavyo nimekutajia na ukubwa wao, wana budget kubwa zaidi kuliko Simba Sports Club.
Yes.
Lakini Simba tumekuwa na huo mfululizo wa kufuzu kila mwaka. Hiyo inatokana na utawala bora tuliokuwa nao Simba Sports Club. Kwa hiyo sio mambo ya kuyaacha yapite tu, sio mambo ya kuyazoea. Haya ni mambo mapya ambayo tunatakiwa kuyanadi kwa nguvu kubwa. Tukiingia hatua ya makundi, tutazungumza, tutasherehekea mpaka viumbe visivyokuwa furahia kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Sure.
Lakini kama haitoshi, Simba yetu ina mapinduzi makubwa hivi sasa.
Yeah.
Simba yetu ina mabadiliko makubwa hasa ya kiuchezaji, na hii ndio sababu ambayo sisi inatufanya tujisikie raha vibaya mno kuishangilia Simba yetu, na ndio sababu ambayo kila mwana Simba anatakiwa kununua tiketi kuja Benjamin Mkapa, kuja kuona mapinduzi ya mpira wa miguu, kuja kuiona Simba iliyofanyiwa mapinduzi.
Ushawahi kusikia Industrial Revolution? Sasa kuna Simba Revolution. Simba imefanyiwa mapinduzi ya kiuchezaji. Simba Sports Club tunakwenda kuingia hatua ya makundi. Mwana Simba unabaki nyumbani unafanya nini?
Lazima aje Jumapili. Na huku mnasubiria matokeo ya wenzenu. Kwa Jumapili tayari mtakuwa mna matokeo.
Tutakuwa tushajua.
Mnajiona mkiwa na wenzenu huko kwenye makundi, sijui finali, nusu finali.
Kikweli sitamani.
Nasikia mnawaombea washinde 2-1.
Hautamani
Nani ashinde 2-1?
Wow. Nimeona comments nyingi. Washindeni, kushinda washinde, ila washinde 2-1 au
kwamba
Watoke.
3-2.
watatoka.
Sitakuwa aggregate 2-2.
Inaitwa ushindi wa pata potea huu.
Kwa 2-1 anaenda mwanetu wa Kyela.
Kwamba huyo tayari ni mwanenu. I say, sawa.
Bwana Ahmed, Simba ndani ya vitu vingi bora ulivyovizungumza hususan mashabiki, lakini ndani ya msimu uliopita tu matukio mawili ya kufungiwa, hiyo
Jambo la msingi sana.
inaleta taswira gani? Lakini pia kuelekea kwenye mchezo huu, wakienda pengine kurudia yale, naenda kwenye group stage, inawezekana ikawa ni ngumu zaidi huko mbeleni.
Hayo ni madhara ya kukua. Huwezi kuwa mkubwa Afrika, lazima upitie makashikashi kama haya ya kufungiwa na vitu kama hivyo. Hata hao unaona wengine hawa wakubwa wenzetu hawa washapitia sana hayo makashikashi ya kula ban. Kwa hiyo hizo ni gharama za ukubwa, lakini hazitakiwi kuwa entertained, hazitakiwi kusherekewa, zinatakiwa tuzikemee kwa nguvu kubwa. Ni kweli ndani ya msimu mmoja tumekula ban ya kuzuia mashabiki kuingia kwenye mechi mara mbili, kwenye mechi mbili tofauti. Kwanza ni vitendo vya hovyo, kuwasha yale mamoshi uwanjani, lakini kama haitoshi, kuvamia uwanjani pia ni kitendo cha hovyo. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba, tumefungiwa mechi ya kwanza adhabu mechi moja, tumefungiwa mara ya pili mechi moja. Ikitokea tukarudia kosa hilo hilo, tunaingia kwenye orodha ya watovu wa nidhamu sugu. Hivyo maana yake ni kwamba tukifanya kosa kama hilo tena, adhabu haitakuwa mechi moja, adhabu itakuwa mechi zaidi ya moja, pengine mbili, pengine tatu.
Yeah.
Ukifungiwa mechi tatu kwenye group stage, maana yake inafahamika, Maana yake mechi zetu zote za nyumbani hatutakuwa na mashabiki.
Hamtokuwa na mashabiki.
Unaweza ukaiona hiyo painful ya kiasi gani?
Ngumu sana.
Yaani hakuna dawa inaweza ikakuponya hapo. Umefungiwa group stage nzima, au robo finali yako fulani hivi ambayo unaitaka kweli kweli, unakwenda unafungiwa usiingie uwanjani. Maumivu yake hiyo haielezeki. Sasa tusifikie huku wanasimba.
Sure.
Kwanza tunaanza kwa kupeana elimu. Tuache kuwasha zile smoke bombs. Tuache kabisa. Tuache tabia ya kuvamia uwanjani. Lakini sisi suspicious yetu, yani intelligentsia yetu ya kiusalama inatuambia wale wengine sio mashabiki wa Simba.
Do.
Yes, wale ambao wanakuja kutuharibia.
Kwamba wanakuja kuharibia.
Unajua kuna watu wanaumizwa sana na uimara wetu wa mashabiki.
Sure.
Kwa hiyo wanapambana kutuharibia ile, wanapambana kuiondoa ile nguvu yetu. Kwa hiyo mtu anakuja zake tu, amevamia, ameingia uwanjani. Hawa watu hebu tuanze kuwadhibiti wenyewe kwa wenyewe huko majukwani. Na yale mamoshi tusiwashe, tutawasha mechi ikiisha huko katika starehe zetu za kusherehekea group stage. Adhabu yake inaumiza, adhabu yake ni kali. Tuepukane kuingiza klabu yetu kwenye adhabu kama hizo, lakini kuchafua taswira yetu Simba Sports Club na taswira ya mpira wa Tanzania.
Kuna jamaa hapa bila shaka umemjibu vizuri, anaitwa, alikuwa anasema naomba muulize semaji, hizi fireworks mbona timu nyingine zinatumia?
Tena za wenzetu ni za hatari.
Sawa Ahmed.
Bana.
Basi tu.
Waarabu wanawasha zile bwana.
Zile hadi polisi wanakuwaga nazo.
Bana we. Ukienda Raja, ukienda yani I mean ukienda Morocco Casablanca pale.
Morocco.
Huku kwenye lile Ultra Wydad.
Yeah.
Ikiwashwa ile nyekundu tupu pale huoni mtu.
Kuna huku wanapokaa Raja wakiwasha wale yenyewe mzee,
Kijani ile.
Kijani fulani hivi na nyeupe.
uone mtu ile kijani yao. Sisi mechi na Berkane iliwashwa ile
Machungwa ile.
mpaka mpira ukasimama.
Yeah. Ila zetu bwana Ahmed.
Sisi kamoja tu na
Ahmed, lakini nikwambie kitu Ahmed, kuna kitu nimegundua. At least wanunue sehemu za quality. Juzi nilisema hapa za kwetu bwana zikiwashwa hiyo harufu.
Mpaka mnakohoa.
Sema wewe, mafua yanatoka ujue umetoka wapi, kuna vimafua fulani vyepesi vile.
Nani wale walituashiaga wale? Nani alikujaga hapa wakatuashia hapa?
Walikuwa ni Wydad.
Ni Wydad eh?
Waliingia kama 300. Ultra Savant.
Wakawasha. Kimsingi tuachane nayo tu.
Yeah.
Ziko namna nyingi za kushangilia, ziko namna nyingi za kuelezea furaha yako.
Sure.
Tuachane na huo utamaduni.
Sawa, saa 1:59 tunaenda kwenye saa nyingine la bao la asubuhi. Kumbuka hapa iko ndani meneja wa idara ya habari na mawasiliano, lakini pia sasa anaenda kama meneja wa tuzo pia.
Yeah.
Lazima tusherehekee Jumapili hii.
Ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu.
Kwa hiyo kaa hapo ukiwa umenunua tiketi yako, hakikisha kwamba Jumapili tunakutana pale Benjamin Mkapa na mapema kabisa tunakwenda kusherehekea pia mafanikio mengine ambayo Simba wanakwenda kuyapata. Unatusikiliza kutokea wapi? Tuandikie hapo. Usisahau kwamba Mshua yuko hapa ndani na anakukumbusha kwa buku tu unaweza kupata hadi 100,000. Hivyo ukaenda uwanjani ukiwa huna stress. Ukaenda kushangilia ukiwa umevaa labda jezi yako ya mnyama, labda na ukiwa na mtu wako wa karibu, na mkaenda kufanya starehe nzuri kabisa ya kutazama mnyama akiwa uwanjani. Hapa Anthony Mligo, huku nani chini pale akiwa Dimitri Pantev. Hili ni bao la asubuhi, tukutane kwenye saa nyingine hilo linalofuata la kwingineko. Dunia mpya yenye bata raha hii hapa.